Baadhi ya wakulima na wasambazaji wa pembejeo kutoka kata ya Mtwango wilaya ya Njombe mkoani Njombe wametoa maoni yao kuhusiana na tukio la kukutwa kwa mifuko 776 ya mchanga kwenye ghala la kampuni ya mbolea za Minjingu mjini Njombe. Wakizungumza pamoja na kuipongeza serikali kwa jitihada za kuwafichua mawakala wa pembejeo wasio waaminifu, lakini pia wakulima hao wameonyesha masikitiko yao.
Sisi wakulima kwa kweli, mimi kwanza kwa jina naitwa Mitson Mahenge, ni wa kijiji cha Lunguya hapa Mtwango. Kwa taarifa ile jana tulivyokuwa tunaangalia kwamba imekuja mbolea ya kuchakachuliwa, kwa kweli mioyoni mwetu tumeumia sana. Lakini tulichokuwa tunataka, tulikuwa tunataka huyu mtu aliyefanya haya, waziri wetu wa kilimo alivyokuja hapa Mtwango alitufurahia sana. Sasa anayekuja kutuchakachua tena mahindi kama hayo unayaona yalivyo. Sasa tuje tupewe tena mbolea ambayo haifai. Maana yake nini? Na tuko kwenye msimu mzuri kwamba mvua inanyesha, tunahitaji mbolea kwa ajili ya kukuza mahindi na kubebesha mahindi, lakini tutakuja kupokea sasa kitu ambacho hakifai. Huyu mtu serikali ifuatilie mpaka apatikane nini alichokuwa anawaza yeye, na anatoka kutua Wanjombe, tumekosa nini kwake?
Huwa inakuwaje unapotumia mbolea ambayo haiko sahihi, imechakachuliwa, imeharibiwa?
Ni kweli tunaumia, tunaumia kwa sababu hapa pana vitu vingi vinafanyika, kwa sababu pana shamba, unakodi shamba, unalima, unapanda, kuja kuweka mbolea imechakachuliwa, unachofaidi wewe pale nini? Ni hasara tu. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu, Mama Samia mahali huko aliko, hili jambo alisimamie vizuri.
Na ikiwezekana wapelekwe jela, kwa sababu wakulima wanategemea watapata mazao zaidi, halafu yeye anachakachua ili kupate mazao chini, yaani uwe watu 100 kwa ajili ya mtu mmoja. Mimi nafikiri achukuliwe hatua kubwa sana.
Baadhi ya mawakala wa pembejeo kutoka kampuni hiyo ya Minjingu akiwemo wakala mdogo Gaston Kaduma kutoka kata ya Mtwango walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Gaston Kaduma. Nataja tu majina mawili, naitwa Gaston Kaduma, lakini jina la kampuni yangu natumia jina la Kagish Logistics ambalo limesajiliwa na mamlaka ya mbolea. Mimi pia ni mkulima lakini pia ni mfanyabiashara. Sasa naomba nizungumze kama mfanyabiashara. Tazungumza kama mfanyabiashara kwa maana pia ni sehemu ya agrodealer au wakala mdogo kwenye kampuni ya Minjingu. Niko mkoa wa Njombe, Njombe vijijini, kijiji cha Lunguya. Nijaribu kutoa maelezo mafupi tu kwa mambo machache ambayo nayafahamu kulingana na hiyo kampuni ya Minjingu. Kampuni ya Minjingu ni kampuni iliyosajiliwa nchini na mamlaka ya mbolea na taasisi zote wakiwemo TBS na watu wote wanaozunguka kusajili makampuni ya mbolea ili yaweze kuzalisha mbolea zao na yaweze kuingiza mbolea nchini. Mbolea za Minjingu zinazouzwa Njombe ninazozifahamu mimi ziko mbolea mbili. Ya kwanza inaitwa Can Plus, ina double A. Can Plus ina nitrogen 27, ina calcium oxide ina 15, ina phosphorus ina 10. Vile vilivyomo virutubisho hivyo vilivyomo humo ni tofauti na keni za makampuni mengine, lakini ni vitu ambavyo wameviweka wanasayansi kwamba vikatumike kwenye lishe ya mmea. Kwa mimi sina hofu na keni ya kampuni ya Minjingu, sina hofu na sina malalamiko yoyote, na mimi kama mkulima, kama mfanyabiashara sijapata malalamiko yoyote, nimefanya kazi vizuri. Mbolea nyingine naijua inaitwa NPKS au DAP Plus, na yenyewe pia imefanya vizuri. Kuna chama kimoja kiko Mtwango, nimeuza mifuko takriban 1500 kwa sababu pia ni wakala, nimesajiliwa na mamlaka ya mbolea, lakini hicho chama kinaitwa Isolo Amcos. Isolo Amcos walinipa uwakala wa kusambaza mbolea, mimi nanunua kampuni ya Minjingu na wasambazia wao. Matokeo yao wametumia kwenye mahindi, wametumia kwenye viazi, hakuna malalamiko yoyote. Niitoe hofu serikali kwamba kampuni ya Minjingu ni mbolea nzuri na hizo mbolea zake ziko sawasawa, hazina shida. Shida ambayo ipo nayoiona ni pale pale godown, nafikiri kuna shida moja ilijitokeza. Kuna mfanyakazi ambaye alikuwa ameajiriwa na kampuni ya Minjingu, inasemekana alifanya mauzo akaingizia hasara kampuni. Baada ya kuingizia hasara kampuni akatelekeza godown, wenye kampuni walazimika kwenda kuripoti jeshi la polisi. Hivyo kuna labia anatafutwa ili aweze kuonekana aje akabidhi ule mzigo stock iliyoko pale. Hasa inasemekana ile stock wakati anatoka, kwa kuwa haina makabidhiano ya aina yote, huyo Marketing ambaye ni mpya amebadili kuendelea kuuza mbolea, alikuwa hajajua mle ndani nini kilifanyika, lakini tunafikiri ni mambo tu ya utovu wa nidhamu. Huenda tungeomba serikali na jeshi la polisi wamtafute yule huyu marketing ambaye alikuwepo, huenda ndio anaweza kuja kutoa ukweli wa jambo lolote. Lakini kampuni ya Minjingu ni kampuni imewekeza mabilioni na mabilioni, singeweza kufanya ije idanganye wakulima kwa mkoa wa Njombe tu, wakati na maeneo mengi Mbeya, Songea, huko kote wanafanya kazi na sio mwaka huu. Niwatoe hofu wakulima, nitoe hofu serikali, mbolea za Minjingu hazina shaka yote. Asante sana.
Matokeo kwenu nyinyi watumiaji wa mbolea ya Minjingu yakoje shambani?
Sisi tumetumia, mimi nimetumia na pia hicho chama kimetumia. Nilikuwa naongea na mwenyekiti wa hicho chama kinaitwa Sowero. Hizo mbolea nilizozitaja mbili, Ken na hiyo NPK S, imefanya kazi vizuri, haina shaka. Hata mimi mwenyewe pia nimetumia shambani kwangu, inafanya kazi vizuri. Namshauri mkulima atumie kwa ajili ya kuoteshea, kupandia, atumie NPKS, aje akuzie Ken, anapata faida tatu. Ken za kawaida zina kirutubisho kimoja, hicho cha pili cha calcium nitrate kimsingi kimefichwa, lakini hii imeonyeshwa kwamba calcium oxide yumo mle, phosphorus yumo mle. Kwa hiyo unapotumia kukuzia unapata faida. Ukitumia phosphorus unakuza, unajenga mizizi pale chini. Ukitumia nitrogen unaweka mmea uwe wa kijani. Ukitumia calcium oxide unaifanya iweze kumeng'enya mbolea zingine ambazo ziko pale na matokeo yaweze kuwa mazuri sana kwenye mmea.
Nini ushauri wako kwa mawakala ambao wanafanya udanganyifu?
Mimi nafikiri ikibainika kuna mawakala wamefanya udanganyifu, serikali ichukue hatua moja ili kuto kuwabebesha mzigo kubwa, kwa sababu wakulima wanatumia nguvu kubwa kutafuta pesa, wananunua mbolea wakiamini serikali kwamba imetupa makampuni sahihi. Kwa hiyo mimi nafikiri wakala akipatikana amefanya hujuma ni kumfutia leseni na kumfunga, vyote kwa pamoja viendane, ili kuweza kuwakomesha hawa watu wanaofanya ubabaishaji.
Jitihada za serikali kujaribu kuwatafuta mawakala wanaofanya udanganyifu unazionaje kwa mkoa wa Njombe?
Jitihada zinazofanywa na mkoa wa Njombe za kuwatafuta wadanganyifu, kimsingi niseme wanafanya vizuri, lakini hawafanyi vizuri kwa maana moja. Ya kwanza, jambo linapokutwa, kwa mfano mimi kama wakala nikakutwa nimefanya uchakachuaji, jeshi la polisi linapokuja wanatakiwa kusubiri mpaka uchunguzi ufanyike. Uchunguzi uko aina mbili, uko wa jeshi la polisi kama mamlaka ya jeshi la polisi, kazi yake ni kulinda mali za raia na usalama wa mali za raia. Lakini tunapozungumzia swala la mbolea tunazungumzia mamlaka ya mbolea TFRA. Kwa hiyo lazima vitengo husika viitwe, vije vidhibitishwe kupitia mkemia mkuu, ili nikipatikana na hatia ndio niende nihukumiwe. Lakini wanatangaza kwenye vyombo vya habari, mwisho wa siku jambo linakuwa linapoteza mwelekeo na halina nguvu.
Meneja wa masoko wa kampuni hiyo ya Minjingu Mshindo Msolla akizungumza wakati serikali ilipotembelea ghala hilo na kubaini mifuko 776 iliyojazwa mchanga, alisema.
Kazi aliyefanya kitu hiki hayupo, na sisi tulishapeleka swala hili polisi kwamba atafutwe, na sisi tayari kushirikiana nao. Tuna imani kwamba akipatikana huyu atakuwa ameshatoa suluhisho hiki kilichotokea. Sisi kama kampuni ni jambo limetushangaza, lakini hatukulitegemea na tumekuja tumeonyesha ushirikiano. Kwa kubwa zaidi ni kwamba tuna imani tukishirikiana na jeshi la polisi, huyu aliyehusika akikamatwa atatusaidia.